My beautiful people, wafuatiliaji wetu wa Kiswahili TV, also bana, hapo mko poa. Sasa moja kati ya story ambayo sijataka ikupite kwa siku hii hapa leo ni kuhusiana na msanii wa muziki wa Bongo Flava anayefahamika kwa jina la Ibraah. Ibraah bana ameweza kufunguka mazito kwa msanii Baba Levo, huku akimtaka aache kufosi ugomvi na watu, lakini pia aishi maisha yake. Sijui kama unaelewa hapo. Yani Ibraah ameweza kumtaka Baba Levo aishi maisha yake na aache kufosi ugomvi na watu. Sasa hii ni mara baada ya Baba Levo kusema kuwa hakuna muziki wa Ibraah ambao unatambulika. Sasa kauli hiyo hapo hajaweza kufurahishwa nayo, yani haijaweza kumpendeza Ibraah, jambo ambalo limepelekea Ibraah kufunguka mazito bila kujali umri, bila kujali umaarufu, lakini pia bila kujali chochote. Tunafahamu ya kwamba kila mtu anatafuta ugali wake, au sio bana? Sasa yanapotokea mambo kama hayo hapo lazima kila mtu asimame upande wake, sawa? Sasa Ibraah ameweza kufunguka mazito, amemtaka aishi maisha yake, lakini pia asimfuatilie. Maneno hayo hapo ameyafunguka, lakini pia amedai kwamba vijana kama Ibraah ni watu ambao wanamheshimu sana Baba Levo, kwani kama kaka kwake, lakini pia amemtangulia hata kimuziki. Sasa anapaswa kuishi maisha yake, lakini pia asimfuatilie Ibraah, kwani kila mtu anafanya mambo yake, lakini pia kila mtu anafanya muziki wake, so hakuna haja ya kufuatiliana ama kuingiliana. Sasa swali limebaki kwa mashabiki zake na Ibraah ambao wanaendelea kubishana huko mtaani, lakini pia wengi wakijiuliza kwamba hivi ni kweli kwamba hakuna mziki wa Ibraah ambao unatambulika? Sasa utaniachia maoni yako kwenye comment section, uweze kuniambia kwamba unaonaje, ni kweli ama sio kweli? Sasa kweli kwa miziki yote hiyo ambayo Ibraah ameimba, lakini pia tunatambua kwamba ni kijana ambaye anazidi kufanya vizuri sana katika industry ya mziki wa Bongo Flava. Unaweza ukaniachia maoni yako kupitia comment section. Je, ni kweli kwamba hakuna mziki wa Ibraah ambao unatambulika kwa nyimbo zote ambazo ameweza kuziimba tangu kuanza muziki wake? Pengine nikukumbushe tu miongoni mwa nyimbo ambazo zinakubalika sana za kijana Ibraah also bana, pengine sijui ukajisahaulisha hivi. Ni miziki mingi ambayo ameweza kuitoa, lakini nyingi ni hit song na zinaendelea kufanya vizuri sana, ikiwemo wimbo wake wa Wandoto, lakini pia Tachelewa, lakini pia ukiachilia mbali kuna Jipinde, ukiachilia mbali ni ngoma ni nyingi ambazo ni kali, lakini pia ni hit song, lakini pia zinaendelea kufanya vizuri zaidi. Sasa unaweza ukaniachia maoni yako hapo kwamba ni kweli hakuna nyimbo yoyote ambayo Ibraah ameitoa ambayo inatambulika, au ni kweli nyimbo zake zote hazitambuliki? Sasa tuachie maoni yako kupitia comment section. Also bana, jina langu ni Yasinta Daniel. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram, lakini pia YouTube channel yetu ya Kiswahili TV. Also bana, kulike, kushare na kucomment, jambo la msingi zaidi.